Tukiachana na taarifa hiyo, wahitimu 264 wakiwemo vijana wa kike 128 na wa kiume 136 kati ya vijana 500 kutoka manispaa ya Lindi wamehitimu mafunzo ya ufundi stadi na ujasiriamali kupitia mradi wa uwezeshaji vijana kiuchumi Je unaotekelezwa kwa pamoja na shirika la Viso Tanzania na mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoani Lindi. Akizungumza kwenye mahafali hayo, katibu tawala wa wilaya ya Lindi Thomas Safari ameomba wazazi kuwahimiza vijana wa kike na wenye ulemavu kuchangamkia fursa ya mafunzo hayo kupitia mradi huo ili waweze kujiinua kiuchumi. Utegele Ibrahim anatuarifu zaidi.
Katika mahafali hayo, katibu tawala wa wilaya ya Lindi Thomas Safari amekabidhi vifaa mbalimbali vya kazi kwa vijana hao waliohitimu, vikiwemo vyerehani, majiko ya gesi, majiko makubwa ya mkaa, vifaa vya umeme na useremala kwa lengo la kuimarisha vikundi vyao vya uzalishaji mali kupitia mradi huo.
Hivi vifaa tunapopewa na mikopo tutakayopewa kulingana na kazi tunazokwenda kutarajia kufanya, mtu asitegemee kwamba kuna hela za bure zitagawanywa au kuna jambo la bure atapewa. Nendeni mkavitumie hivyo vifaa vya kazi kwa ajili ya kuzalisha, na mkizalisha ni kwa ajili ya maslahi ya kwenu wenyewe. Mimi sidhani kama chuo kuna siku itasema kuna vifaa tumegawa mahali sasa 5% tupeni familia wengine wanaojifunza pale chakula. Huo utaratibu haupo.
Naye mkuu wa chuo cha VETA mkoa wa Lindi Samuel Ng'andu amesema mradi huo wa uwezeshaji vijana kiuchumi utawanufaisha vijana 9,100 kutoka katika mikoa mitano ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Lindi na Mtwara, ambapo katika mkoa wa Lindi vijana 1,500 watanufaika na mradi huo, ambapo katika halmashauri ya wilaya ya Lindi itawafikia vijana 1,000 na manispaa ya mji wa Lindi vijana 500 watafikiwa na mradi huo.
VETA kupitia chuo cha VETA Lindi, vijana wanafundishwa kupitia mfumo wa vitendo, wanagenzi. Kijana huambatanishwa na fundi stadi mahiri master person, na mafunzo huwapelekea mahali walipo, yani outreach.
Kwa upande wake, meneja wa mradi wa YEE katika mikoa ya Lindi na Mtwara, Haidari Mfinanga, ametoa wito kwa vijana haswa wa kike na walemavu kutobaki nyuma zinapotokea fursa kama hizo, huku wahitimu wakishukuru kupatiwa mafunzo hayo.
Kwa hivyo tunaomba jamii pamoja na serikali katika mikutano yao, katika maongezi yao, wahimize mabinti, vijana wa kike pamoja na walemavu kujitokeza zinapotokea fursa mbalimbali. Hapo ndipo ambapo wataweza kujikwamua.
Wangu kwa vijana wenzangu, hizi fursa zinapojitokeza naomba wajitokeze wazifuatilie, kwa sababu siku hizi fursa ni kitu adimu sana.
Na hii elimu ambayo nimepatiwa kupitia mradi wa YEE itanisaidia vitu vingi sana. Of course kwamba nilipopata hii elimu, kwanza itanisaidia mimi mwenyewe, pia itanisaidia familia yangu, hata pia vijiji vyangu hapo baadaye.
Ombe tu wasichana wenzangu sasa hivi zikitokea fursa kama hizo wajitokeze kwa sana, wasikae tu kusema tunasubiri kuolewa.
Nikiripoti kutoka Lindi, mimi ni Utegele Ibrahimu wa TBC.